Sio la wachezaji peke yake, ni swala la wanasimba wote. Ni kila mwana Simba ana wajibu wa kwenda kuipigania Simba kwa dakika 90 za tarehe 22. Mwenye maombi, mwenye sala, mwenye dua, mwenye nyuklia, mwenye kila aina ya silaha aifanye kuanzia sasa tarehe 22, twende tukamalize kazi, mnyama aende hatua ya makundi. Kuna mwana Simba yoyote hapa ambaye hataki kuiona timu yake imeingia hatua ya makundi? Basi kama hakuna mwana Simba ambaye hataki kuiona Simba yake imeishia katika hatua ya kwanza, basi wajibu wake ni kununua tiketi siku hiyo na kwenda Benjamin Mkapa. Tunahitaji uwanja wote ujae mashabiki 60,000. Mechi yetu na Ahli Tripoli ndiyo mechi yenye mvuto kuliko mechi zote barani Afrika weekend hii. Ndiyo mechi kubwa kuliko mechi zote barani Afrika weekend hii. Ndiyo mechi ambayo macho ya Waafrika, masikio ya Waafrika yote yako Benjamin Mkapa kuangalia nini hatma ya Simba Sports Club na Ahli Tripoli, nani anabaki, nani anakwenda. Mechi nyingine yenye mvuto zaidi, lakini mvuto tayari umeshapungua kwa sababu ya matokeo ya mechi ya kwanza, ni mechi baina ya Al Ahly ya Misri na Gor Mahia, lakini Gor tayari ameshakula tatu nyumbani kwao, kwa hiyo Misri anakwenda kutembea tu. Mechi imepoteza mvuto kwa namna hiyo, lakini mechi yetu bado ni mbichi kweli kweli. Mechi yetu bado ina mvuto kweli kweli. Kila mtu anataka kuona, anataka kujua nani anabaki, nani anakwenda. Na sisi kama wenyeji, na sisi kama Simba Sports Club, makontawa wa michuano ya Afrika, tunaweka wazi kwamba hatuko tayari kuishia hatua hii. Mnyama anakwenda hatua ya makundi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa nguvu yetu wana Simba wote kwa ujumla. Bora sana la ufundi, lakini kama haitoshi, viongozi wenu kwa maana ya bodi ya wakurugenzi pamoja na management ya Simba tumejiandaa, tumejidhatiti, tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba Simba yetu inavuka na kwenda hatua ya makundi. Lakini nguvu ya viongozi pekee haiwezi kuisaidia Simba kwenda hatua ya makundi bila ninyi mashabiki wa Simba kuungana kwa pamoja, kununua tiketi zenu kwa pamoja, tukaenda Benjamin Mkapa. Imani yangu ni kwamba tukiujaza uwanja Benjamin Mkapa, Ahli Tripoli hana pa kutokea. Na tunataka kufuzu kwa kishindo, kwa maana ni kufuzu kwa ushindi na kumnyanyasa mpinzani wetu, kumpelekea pumzi ya moto iliyochanganyikana na ubaya ubwela, tukamkaanga sawasawa akapagawa kama ambavyo amewahi kupagawa RS Berkane akafanya vurugu pale Benjamin Mkapa. Ni baada ya pumzi ya moto kuingia kwenye ubongo akavurugikiwa. Ndicho hicho hicho tunakwenda kumfanya bwana Tripoli, tunakwenda kumfanyia ubaya ubwela, mnyama aende hatua ya makundi. Katika mechi ya kwanza pale Tripoli tulishuhudia vitendo vingi visivyokuwa vya kiungwana vilivyofanywa na mashabiki wenzetu wa pale Libya. Walifanya vurugu nyingi sana, wakarusha vyupa, wakarusha kila kitu ambacho walikuwa nacho mkononi, pamoja na kuwafanyia bugdha wachezaji wetu. Mimi hawakunigusa kwa sababu walijua nini kingewakuta mbaya kama wangenigusa. Nawaambia.
Asijakimbia, ila tu aliniogopa
Bwana wewe, Cuba yenyewe umekaa miezi 6 ndio wakuogope bwana.
kwa sababu mimi ukiniangalia tu natisha.
Balai.
Kwa hiyo wale wa Libya wakawa wanachagua watu wa kuwafanyia vurugu, na vurugu zilikuwa hazifanywi kwenye eneo ambalo mimi nipo karibu. Nilikuwa nimekaa na Tobi wakati mechi inaendelea, anatetemeka vibaya. Nikaambia, wewe kama una roho ndogo usisafiri kuja huku kaskazini mwa Afrika. Anaogopa mwanzo mwisho. Nikaambia tulia, uko na field marshal hapa, wakitugusa tunaisambaratisha hii nchi. Wa Tripoli wanabaki Tripoli, wa Benghazi wanabaki Benghazi. Namna ambavyo ningefanya balaa pale, mimi hawakunigusa.
Balai. Balai.
Kwa hiyo tuliona vitendo vingi vya hovyo ambavyo vilifanywa na wenzetu wa Libya, lakini sisi tunapaswa kuwa kinyume nao. Hatupaswi kufanya vitendo vya ovyo kwa sababu kuu mbili. Sisi ni wakubwa sana Afrika hii, lakini kama haitoshi, sisi tumeshapewa mpaka tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo kufanya walivyofanya wao itakuwa tunajivunjia heshima sisi wenyewe. Lakini sisi ni wakubwa mno, hatuwezi kumpiga makopo timu ndogo kama Ahli Tripoli. Sisi tunaweza kumwangamiza yeye kisaikolojia. Kama unaweza kumuua mpinzani wako kwa asali, una haja gani ya kutumia sumu? Kwa hiyo tumlambishe asali huku tunamfanya vibaya, mnyama anachukua alama tatu, anakwenda hatua ya makundi, shughuli yake imeishia hapo. Nini tunapaswa kufanya mashabiki wa Simba tarehe 22? Silaha yetu ya kwanza ni kuingia kwa wingi uwanjani. Silaha yetu ya pili ni kuwashangilia wachezaji wetu. Wakipatia tunashangilia, wakikosea tunashangilia. Lengo ni kuwatia moyo wachezaji wetu waweze kufanya vizuri siku hiyo. Lakini haiishii hapo, na kuwazomea, tunawazomea kadri tunavyoweza, tunawazomea na matusi hapo mzee, matusi mfano fala silimo, fala imo au bwege huyo,
Chizi. Chizi.
na hayo huwezi kuadhibiwa kwa sababu haujamsumbua mtu. Kwa hiyo silaha yetu tarehe 22 ni mdomo wetu wana Simba. Kila mwana Simba siku hiyo awe mashine ya kuongea. Kila mwana Simba siku hiyo azomee anavyoweza kuzomea, ashangilie anavyoweza kushangilia. Lengo ni kuwatia moyo wachezaji wetu waweze kufanya vizuri katika mchezo huo, mnyama aende hatua ya makundi.